Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba baada ya kumalizika kwa msimu 2021 2022 na sasa tunauanza upya msimu 2022 2023. Katika dirisha kubwa la usajili ambalo halijafungwa hadi sasa, tumeshuhudia timu mbalimbali zikiwa zimefanya usajili mkubwa. Timu ambazo zimefanya usajili ambao hadi sasa unatajwa kuwa ni bora kabisa, tunaitazama timu ya Young African. Wamefanya maboresho katika kikosi chao kwa kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, wenye status kubwa. Lakini pia na timu ya Wekundu Msimbazi Simba nao wamejitahidi kufanya usajili mkubwa. Lakini pia tumeshuhudia timu hizo zikifanya sherehe zao kubwa, Simba wakiwa na Simba Day, Yanga wakiwa na kilele cha wiki ya Mwananchi, wakatambulisha wachezaji wao na wameonekana kuwa na wachezaji ambao ni wazuri. Lakini pia ukaja mchezo wa ufunguzi wa ligi, tumeushuhudia timu ya Young African wakaibuka kidedea kwa kufunga mabao 2-1. Lakini unaambia kwamba Yanga hawajamaliza, siku ambazo zimebakia kwenda kutamatisha kwa dirisha kubwa la usajili ambalo hadi sasa bado halijafungwa, japo siku ya leo ni siku ambapo ligi rasmi imeanza na timu ya Yanga wameshasafiri kwenda Arusha. Kesho watakuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Polisi Tanzania. Unaambia kwamba Yanga wanakwenda kumaliza usajili wao kwa kukamilisha usajili huu, lakini pia sio kukamilisha tu, ni mabadilishano yatakao kuwepo, wao kumchukua mchezaji kutoka timu ya Singida Big Stars na wao kumtoa mchezaji wao kwenda katika timu hiyo, na mchezaji mwenyewe ni Jesus Dukepo Moloko, ambaye inatajwa kwamba kwa sababu yeye katika eneo la winga ya kulia ameonekana kiasi fulani hana changamoto kubwa kwa mabeki wa timu pinzani, kwa hiyo atatolewa na kwenda timu ya Singida Big Stars, kisha Yanga wao kumchukua mchezaji huyo wa Singida Big Stars anaitwa Junior Dario Frederico ndio jina lake, na mchezaji huyu ameonekana kufanya vizuri kabisa. Ni mchezaji mwenye utaifa au uraia wa Brazil, ndiye anayetajwa kuja upande wa Yanga. Na kama Yanga wakishindwa kukamilisha dili hili katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, inadaiwa kwamba mwezi Januari katika dirisha dogo la usajili kwa msimu 2022 2023, basi moja kwa moja mchezaji huyo atajiunga na Yanga katika dirisha hilo la usajili, kama Yanga Sports Club watashindwa kukamilisha kila kitu na utaratibu wote wa kiusajili katika dirisha hili kubwa la usajili kwa msimu 2022 2023. Kwa nini Yanga wanafanikisha hili? Yanga Sports Club wanafanikisha hili kwa sababu ya ukaribu uliopo baina ya viongozi wa Singida Big Stars lakini pia na viongozi wa Yanga, lakini pia watu wanaodaiwa kuwa ndio viongozi wa juu katika timu ya Singida Big Stars ndio wanachama wa Young African, na hii imekuwa ni rahisi sana Yanga Sports Club kuanzisha mazungumzo na mchezaji huyo. Wengine wakadai kwamba kama watu wengine wanasema hili jambo haliwezekani, je, ilikuwaje kwa Habib Kyombo ambaye alitoka Geita Gold na kusajiliwa na timu ya Singida Big Stars, lakini kabla bado hata hajaitumikia timu ya Singida Big Stars, hapo hapo Simba wakamnunua kumtoa Singida Big Stars na akatambulishwa upande wa Simba, na sasa ni mchezaji wa Simba ambaye anaendelea kuitumikia. So hata kwa Dario Frederico ni jambo ambalo ni swala la muda tu, na muda ukifika basi moja kwa moja atatambulishwa ndani ya Yanga. Yanga bado anaendelea kukamilisha taratibu za usajili. Kama asiposajiliwa kipindi hiki, basi moja kwa moja atasajiliwa katika dirisha dogo ambalo litatamatika mwezi Januari kwa mwaka 2023. Huu ndio usajili mkubwa ambao unatajwa katika mitandao kwamba utakuwa ni mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu Yanga Sports Club wamekuwa na shida katika eneo la winga wa kulia. Tukitazama kwa msimu uliopita, Yanga Sports Club walikuwa naye Tuisila Kisinda, lakini akaondoka ndani ya timu hiyo na kwenda na kujiunga na timu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Na sasa Yanga Sports Club wamekuwa na changamoto ya kumpata winga wa kulia. Ukitazama uchezaji wa Dario Frederico basi utagundua kuwa Yanga panamfaa zaidi. Lakini pia na Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, amewahi kusema maneno ambayo nitaomba kunukuu kwamba Dario Frederico hakuna sehemu yoyote anayepaswa kucheza zaidi ya Yanga, na atacheza Yanga, iwe msimu huu, iwe msimu ujao, iwe dirisha hili, iwe dirisha lijalo, lakini kivyovyote vile mchezaji huyu ataweza kucheza ndani ya Yanga. So tunasubiri kwanza sasa kuona kama Yanga watamtambulisha, lakini kama Yanga wasipomtambulisha, tegemea Yanga kumsajili moja kwa moja kupitia dirisha dogo, lakini kwa msimu huu wa 2021, 2022, 2023. Usajili wa Frederico Dario Junior katika timu ya Young African, usajili huu unaupa big yes au unaupa big no?
Nawe ni shabiki wa timu gani na unaifuatilia timu yako ukiwa unatokea wapi na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Share kwenye upande wa comment ama comment section. See you next time, bye bye.